Nimtafute kwa muda wangu.
Usifanye hivyo, yule ni mtu hatari, atakuumiza ujue.
Nilikuwa nataka nijue nguvu zake. Ukitaka kumpiga adui, lazima usome mchezo wake kwanza.
Unamaanisha nini?
Wala usijali, nipo salama kabisa, tunaweza kwenda.
Samahani kidogo. Amani iwe kwenu.
Iwe kwako pia.
Samahani, lakini naomba niulize swali kidogo.
Uliza tu, kuna neno.
Eti Nilhamu amempiga Asma?
Habari hizi wewe umezitoa wapi?
Ameniambia Masanja.
Masanja ameambiwa na nani?
Amesema amewashuhudia kwa macho yake wakipigana.
Hizi habari ni za uongo, hazina ukweli wowote. Pia nikushauri usisubutu kumwambia mtu yoyote, maana hii ni hatari kwako.
Sawa.
Unasemaje kuhusu hili? Atakuwa amezitoa wapi?
Najua alipozitoa. Wakati naongea na Mwasiti alipita, huenda alikuwa anatusikiliza. Baada ya mazungumzo ndo akajitokeza.
Sasa hii itakuwa ni hatari sana kwa Mwasiti kama alimuonya asiseme.
Kwa jinsi taarifa zilivyoenea, lazima atajua. Kwa hiyo tufanyaje?
Hapa cha kufanya inabidi tumfiche Mwasiti mpaka hapo mambo yatakapokaa sawa.
Tunamficha wapi?
Hapa cha kufanya inabidi tuongee na Nilham.
Sawa.
Tunahitaji kuzungumza na wewe kwa kina kidogo. Tunahisi kuna mtu atakuwa matatizoni kutokana na kumpiga kwako Asma.
Kivipi? Mimi nimpige Asma hapo mtu mwingine apate matatizo? Bado sijaelewa. Lugodisha anamaanisha kwamba ulipokuwa unampiga Asma kuna mtu alikuwa anawaona. Kwa hiyo yeye aliamini kwamba mimi siwezi kusema popote. Aliamua kuniambia. Sasa wakati alikuwa ananiambia, kuna mtu kumbe alikuwa anatusikiliza anaitwa Masanja. Akasikia kila kitu.
Kwa hiyo sasa hivi anasambaza hizo habari kwamba wewe umempiga Asma. Sasa kwani uongo sijampiga?
Hapana, sio uongo, ni kweli kabisa umempiga. Ila hofu yetu ni kwamba akizisikia habari hizi Asma lazima tu atamtafuta Mwasiti, kwa sababu amevunja makubaliano yao, na hapo lazima kuna kitu kitamkuta Mwasiti. Kama sio kubadilishwa kuwa panya au nguruwe, lazima atambadilisha kuwa bata, ili awe anakunya kunya kila sehemu anapokwenda. Unajua bata anapokunya kunya, atakuwa anakunya kunya kila sehemu anapokwenda, kama anavyosambaza umbea wake.
Kwa hiyo mnataka niwasaidie nini?
Mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano umbadilishe Mwasiti au mtu mwingine, ili Asma atakapojaribu kumtafuta Mwasiti basi asiweze kabisa kumtafuta.
Lugodisha, wewe unaweza kujitoa mara mbili. Hawezi kufanya hivyo kwa Mwasiti.
Hapana, siwezi. Kumbuka hata hivi ninavyofanya nilisaidiwa na Pasaka, lakini pia
Lugodisha, yaani kwanza tulimalizie hili.
basi sawa Niliam, tutaongea baadaye.
Amani iwe kwako Asma.
Amani haiwezi kuwepo. Unajua ulichokifanya.
Hakuna nilichofanya kibaya, wala mimi sijasema kwa mtu yoyote.
Umejuaje kama nataka kukuuliza hilo swali? Nikiyatazama macho yako yananiambia unachokisema ni uongo. Aya, niambie ukweli kabla sijakugeuza nguruwe sasa hivi.
Nilimwambia Rahma kuwa umepigwa na Nilham.
Kwa hiyo ulidharau nilichokwambia.
Hapana, sijadharau.
Ila nini?
Nilipitiwa tu Asma, ila naamini Rahma hawezi kusema kwa mtu yoyote.
Nyamaza! Sasa hivi kijiji kizima kinajua nimepigwa na Nilham kwa sababu yako. Sasa ngoja nikugeuze mbwa.
Muangalie Mwasiti. Muangalie Niliam.
Kwa hiyo unafikiri nakuogopa? Wakati wako bado hujafika. Wakati gani unaozungumzia wewe? Kaa ukijua hivyo, sio kwamba nakuogopa. Mwasiti, leo umepata msaada, lakini wakati wowote, siku yoyote tutaonana.
Nisamehe tu Asma, sikujua kama itakuwa hivyo.
Mwasiti, umbea wako utakuponza. Kuwa makini, wanakijiji bado wanakutegemea.
Unafikiri sitakukamata? Unafikiri sitakukamata? Unajifanya mjanja, sio?
Kwa nimefanya nini Mwasiti?
Kimekuwasha nini unawatangazia wanakijiji kwamba Asma amepigwa na Nilham? Eh?
Lakini sijasema kama wewe ndio umeniambia.
Acha kama Aliyowasikia ni mimi, na Asma alinipa onyo asiyasikie kwa mtu mwingine. Kwa hiyo akisikia lazima ajue tu ni mimi, kwa sababu mimi ndo niliyewaona. Kwa nini?
Kuna nini kinaendelea hapa?
Asma huyu mbea sana, anatangaza wewe umepigwa na Nilham.
Amejuaje wakati wewe ndio ulikuwepo wakati wa tukio? Kama hujamwambia.
Atakuwa alisikia wakati naongea na Rahma, maana alipita hiyo siku.
Masanja, kwa nini unatangaza kwamba nimepigwa na Nilham?
Amani yuko kwa Asma.
Sina haja ya salamu yako, jibu swali nililokuuliza.
Umeniuliza nini kweli?
Kinachokuwashawasha unitangazie kwamba nimepigwa na Nilham ni nini?
Hapana Asma, mbona mimi sijaongea kitu chochote?
Sasa nataka nikuonyeshe. Unafikiri unaweza kunikimbia? Watu kama nyinyi siwezi kuwasamehe kirahisi. Lazima watambue wanakijiji, Asma sina utani hata kidogo.
Hapana Asma, naomba unisamehe, najua nimekosa, ila naomba msamaha kutoka kwako.
Una uhakika Tube atakuja hapa?
Na uhakika kabisa, yani alisema tutakuwa tunakutana hapa. Tayari nimeshamuita.
Sasa atajuaje kama upo hapa unamsubiri?
Sisi wenye nguvu za miujiza huwa tuna namna yetu ya kuitana.
Unaonaje tukiondoka tukarudi siku nyingine?
Rahma, unachokizungumza ni kweli kabisa. Hapa tunapoteza muda tu. Ni bora tungeondoka, tutarudi siku nyingine.
Hebu tuvumilie kidogo, tukae kama dakika kadhaa hivi. Kama asipofika basi tutaangalia namna gani ya kufanya.
Kukaa tena. Haya, basi tupumzike.
Sina uhakika kama atakuja hapa. Naona kama tunapoteza muda tu.
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia. Safari ya wapi?
Naelekea nyumbani, natoka kucheza mtaa wa pili. Wewe unaelekea wapi? Nawezaje kupata nguvu kama ulivyo wewe?
Tatizo vijana hamtaki kukaa na wazee wenu, na ndio sababu wazee wanakufa na ujuzi wao.
Kwa nini wasituambie namna gani ya kutumia mpaka tuwaulize?
Wazee wana akili sana, sio kama unavyofikiria. Ili akupe nguvu lazima aelewe uelewa wako, hawatoi ovyo ovyo tu.
Sawa, nitajaribu kukaa naye.
Hilo ndio jambo la msingi unatakiwa kufanya.
Sawa. Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia. Rahma, ulikuwa unanitafuta? Hapana, ila kwa kuwa nimekuona naomba tuongozane. Sawa. Asani, tutaonana wakati mwingine.
Sawa.